Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu katika imani, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasiha, dini ni watu kupeana nasaha. Na wema waliotangulia walitufahamisha kwenye wao kutaka kutafsiri maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, an-nasihatu mir'atul umma, nasaha ni kioo cha umma. Yani tukipeana nasaha sisi tutaweza kuongozana kwenye ya kheri na kukatazana ambao kwamba si ya kheri. Na hiyo ndo sifa yetu sisi ummata Muhammad, kwa kuwa tulisifiwa na Allah tabaraka wa taala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Sasa ni sisi tupeane nasaha, ni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitoa nasaha kwenye maisha yake yote, alikuwa ni mwingi wa kutoa nasaha, na miongoni mwa nasaha zake ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas asema, kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam yawman, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume, rehma na amani zimshike yeye. Kwenye tafsiri iliyotoka, zilitoka tafsiri mbili. Maana ya nyuma iliyokusudiwa hapo, kuna riwaya zasema ya kwamba ilikuwa kwenye kipando Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele na Abdullah ibn Abbas yuko nyuma. Na kwenye tafsiri ya pili ni kwenye kutembea kwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa yuko mbele na Abdullah ibn Abbas yuko nyuma. Faqala, Mtume akasema, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi nitakufundisha wewe maneno. Maneno gani? Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidu tujahaka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, utampata Allah yuko mbele tayari kukutetea. Ndugu zanguni, tukitizama kwenye naswaha hii aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nasaha kubwa sana na yenye umuhimu mkubwa sana kwetu sisi. Ndipo hata wanazuoni waheshimiwa wakasema, idha aradta an tusia sahibaka au ibnaka au akhuka faqul lahu ihfadhillah yahfadhuka. Kitaka kutoa nasaha kumpatia rafiki yako, kumpatia mtoto wako, kumpatia ndugu yako, mwambie ya kwamba muhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi. Ukitizama haya ni kweli, ukimuhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi. Na ni ipi maana ya kumuhifadhi Allah? Wanazuoni wa tafsiri wasema ya kwamba kusudio la kumuhifadhi Allah bitibai awamirihi wajtinabi nawahihi, ni kule kufuata maamrisho yake Allah tabaraka wa taala na kuepukana na makatazo yake. Ukilifanya hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na Allah naye atakuhifadhi. Sasa tukipiga mfano kwa haya, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ana sifa la yukhliful miad, ni mfano wa Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim alisimama kwenye kumhifadhi Allah tabaraka wa taala kwa kulingania watu wake wa muabudu Allah tabaraka wa taala, asiabudiwe mwingine isipokuwa Allah wa haki na Mola wa haki. Kawaambia watu wake, uffil lakum walima taabuduna min dunillahi, fedheha kwenu nyinyi na aibu kwenu nyinyi mnavyoviabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Qala, akasema mmoja wao, hariquhu, mchomeni, wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, wanusuruni miungu yenu ikiwa nyinyi mutalifanya hilo. Basi hapo walipoambiwa maneno hayo, zikaanza kukusanywa kuni. Zilikusanywa kuni takriban kwa mwezi mzima, kisha zikawashwa kuni hizo na akachukuliwa Nabii Allah Ibrahim kurushwa kwenye moto. Jibril akaja alayhi salam akamwambia, alaka haja, una haja nikusaidie nikutetee? Nabii Allah Ibrahim akamwambia Jibril, ama ilaika fala, ama kwako wewe sitaki. Jibril akamwambia, fasal rabbaka, muombe Mola wako mlezi. Kasema ya kwamba ilmuhu bihali, elimu yake hujua hali yangu, nataka msaada ama sitaki msaada. Aliposema maneno hayo, Allah tabaraka wa taala akasema, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Aliokolewa Nabii Allah Ibrahim na Allah tabaraka wa taala Baada yake yeye kusimama kumhifadhi Allah tabaraka wa taala. Ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala, kila ukimhifadhi naye atakuhifadhi, kila ukisimama kwenye kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake, naye yuko tayari kwenye kukusaidia na kwenye kukutetea. Sote twataka kuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala. Nataka kuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala, wataka kuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala, twataka kuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa sote twataka hayo, tumuhifadhi Allah na Allah ili aweze kutuhifadhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.